Nikaguliwa hapo, tuko airport, naitwa pale zile tiketi pale nimepewa, nasema Mungu wangu, sasa huko ndani ya ndege itakuwaje? Naitwa pale, haya wewe unaweza kukaa sijui 32E. Nasema "Ah, kumbe kuna zile nani kama za kwenye mabasi zile namba." Haya, tumefika humo ndani, nikaanza nikamwambia wale wahudumu, haya mimi namba yangu hii hapa, nikamwambia unakaa hapa. Jamani, yaani nimekaa hapo tu ninafurahi, yani ninafurahi, ninasema hebu ngoja niione hiyo ndege inapaa. Naitwa Agripina Mboya, napatikana Handeni. By professional ni nesi au muuguzi, ni mama na ni mke na ni mama wa mtoto mmoja. Fursa hii nilikutana nayo kupitia simu yangu ya mkononi ambayo ni upline wangu Elizabeth alirusha siku hiyo status picha na video. Ilikuwa ni kikao cha mwezi wa 10, wanaita Impact Summit. Basi kwa sababu na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao ninayotafuta vitu vya kufanya nje ya kupata kipato na mshahara wangu, kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa serikali. Niliipenda ile vibe kwa kweli. Kwa hiyo aliporusha tu vile, nikamwambia moja kwa moja tunakuja, naye akaniambia sawa. Alivyorudi kutoka Dar es Salaam kwenye kikao cha Impact Summit, nilikutana naye, niliweza kumuuliza vizuri maswali, naye akanielewesha juu ya hii fursa. Yaani siku sita on the spot alikuja na fomu na hapo hapo nilijaza. Nilivyojaza tu nikamwambia mimi na mtoto wangu ana changamoto ya kutokutaka kula, na ni binti mkubwa, alikuwa na miaka 9 wakati huo. Akaniambia virutubisho vipo. Nikamwambia basi mimi sina shida, ninajiunga, lakini nahitaji bidhaa ya mtoto ambaye aweze kula. Sasa mtoto wangu ilikuwa ni mwezi wa 11 wakati huo. Basi akanijazisha fomu pale, tukaoda bidhaa za mtoto kula, zikanifikia. Ziliponifikia tu ndani ya wiki moja nikaa nimempa mtoto wangu, nilipata Vita Square, nilipata Salmon Oil ambavyo nilianza navyo. Ndani ya wiki moja mtoto wangu nikaona kuna mabadiliko sasa. Mtoto wangu sasa anaanza kula, sio ile ya kulazimishiwa kula, kumpigia kelele, kumchapa, hapana. Basi na mimi nikasema ngoja nimshirikishe wifi yangu, na alikuwa na watoto wake nao wana changamoto watatu, wana changamoto ya kula. Nilipomshirikisha tu na akaniambia wifi niagizishie na mimi nimechoka, hawa watoto wanasumbua kula. Basi naye nikamwagizishia, naye akaanza kuwapa watoto wake ndani ya mwezi mmoja, akaniambia wamekaa vizuri kwa kweli. Sasa nataka nijiunge na mimi na hii fursa, na mimi niwe naifanya kama biashara yangu, kwa sababu kuna kina mama pia wanapata changamoto kwa watoto ambao wasiokula, wanapata shida pengine sasa wanapata shida lakini hawajui nini vya kufanya. Basi kupitia hivi itakuwa tumewasaidia. Kaambia okay, sawa, na yeye nikamuunganisha pia. Sasa hivi naye ni mgavi. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo nilivyoona na mimi mtoto wangu anakula, na mimi nikasema sasa, ilikuwa ni mwezi wa nimejiunga mwezi wa 11, lakini sasa biashara hii nikasema niifanye serious mwezi wa kwanza, nikastiki kuifanya serious mwezi wa kwanza. Nimeifanya kwa kweli, nimeona matokeo. Mwezi wa kwanza nilivyokuwa serious, mwezi wa pili pakatangazwa incentive. Kuna incentive ya kwenda Magoroto. Nilipambania ile incentive kwa kweli, hakikisha na mimi naenda Magoroto. Baada ya hapo tukaendelea mwezi wa tatu tukaenda Magoroto, nikashinda hiyo incentive. Tena ikatangazwa incentive ya kwenda Dubai ambao alikuwa anaenda nini executive mwezi ule wa nne, kuanzia executive na kuendelea. Nikaipambania ile incentive, nikawa kweli executive, nikaenda Zanzibar.
Nimeenda Zanzibar kwa kweli namshukuru Mungu, nilienjoy sana ile safari, nilifurahia. Sijui hata nisemeje, kwa sababu nilikuwa na wish kwenda Zanzibar na sikuwahi kwendaga Zanzibar kwa kweli, lakini kupitia NEOLIFE nimeenda Zanzibar. Siku ile nikapanda ile boti, yani ndani ya maji kule, ndani ya bahari, nikasema Mungu wangu, hivi kweli ya maisha yanawezekana? Tumefika kule Zanzibar nikaenjoy, tukapelekwa kila sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri, tukaenjoy kule, tukapiga picha, basi tukarudi, tukapelekwa hoteli nzuri, yani ya five star, tukalala mle. Alo, tukarudi. Nikasema kwa kweli sasa niko na kazi ya serikali, lakini sikuwahi kupata hii fursa ya namna hii, kumbe nitakuwa serious kweli. Tukatoka hapo tukarudi, akatangaza tena kuna hiyo incentive ya kwenda, yani ya kwenda Dubai, kigezo ni kuanzia director. Nikamwambia upline wangu nitapambana na mimi niwe nimeshafikia kiwango cha kuwa director, nitafanya juu chini, hata kama ni kwa kukopa, kwa kufanya nini, niwe nimepata tu hivyo vigezo na mimi niende Dubai. Namshukuru Mungu, alikuja bibi yangu Kashombo. Walivyokuja bibi yangu Kashombo pamoja na Bi Msofeo, nilikaa nao chini, nikamwambia sasa bibi, mimi kwa kweli kwanza nataka niwe director, alafu nataka niwe kama wewe, yani niwe msafiri wa dunia. Akaniambia mjukuu, inawezekana. Nikamwambia inawezekanaje? Hebu nielekeze. Basi tukakaa chini pale tukachora maduara yale. Akaniambia unaweza. Nikamwambia sawa bibi. Basi nikamwambia mimi nitafuata na kukusikiliza vile viongozi wangu mtakavyoniambia, maana ninajua nyie mmeona mbali na mmeanza, nyie ni wazoefu. Basi na mimi nitafanya na nitaomba pia mnishike mkono. Basi bibi akasema haina shida mjukuu, kama uko tayari utafika mbali na biashara yako itakuwa. Nikamwambia sawa. Walivyonielekeza nikatoka hapo nikaja nikafanyia kazi. Mwezi wa 5 ile nikaqualify ikawa director. Yaani namshukuru Mungu sana sana sana. Basi nikaa tu hapo sasa na tiketi yangu ya kwenda Dubai. Yaani namshukuru sana Mungu, namshukuru sana viongozi wangu. Maana nikaa nasema sasa hebu nisubirie safari hii ya kwenda Dubai kwanza. Huko Dubai kuna nini? Maana sikuwahi hata kupanda hiyo ndege. Basi tumekaa hapo, nikaa naendelea kuwashirikisha watu fursa, nashirikisha watu bidhaa. Mi ni muuguzi, nikiwa kazini kule nakutana na watu wenye changamoto mbalimbali, mimba zinatoka ovyo ovyo, watoto wasiotaka kula, basi ninawauzia product. Wanakuja wananiambia kweli Nesi, tunashukuru mtoto wangu alikuwa hali sasa hivi anakula vizuri. Naambia sawa, na mimi nashukuru. Ambao wanapata ujauzito zinatoka, unawasaidia product za kufanya kiconceive tena, basi ujauzito wao ukae na hatimaye miezi 9 ifike, wanatumia, wanashukuru. Basi nikasema kwa kweli hivi virutubisho viko vinafanya kazi, yaani vinafanya kazi kabisa, 100% kweli vinafanya kazi. Na vingine kwa mfano mbolea ya Super Grow inafanya kazi zaidi ya 100% kweli. Kuna watu ambao pia na mimi nimewauzia mbolea wakiwa Katavi, akiwa Songwe. Wananipigia simu wananiambia kwa kweli kiongozi, hii mbolea iko inafanya kazi na matokeo yapo, yana matokeo chanya. Mmoja aliniambia nadhani next time nikilima nitaandaa ekari 100 na nitawashirikisha marafiki zangu kama watano hivi, na wenyewe wana ekari mia mia. Kwa hiyo ananiambia we jiandae tu, tutafanya order au booking za mbolea za kutosha, kwa sababu yeye alilima kule kulikuwa kuna changamoto ya mvua, shortage ya mvua kidogo, lakini ananiambia mimi nilivuna, yani nilivuna hasa nilivuna, na watu wakashangaa, wakasema he, yani wakahisi na hizi imani nyingine za kishirikina, lakini akamwambia hapana, ni mbolea ya Super Grow. Kwa hiyo kwa kweli niseme tu Super Grow iko vizuri na Mtu anapata matokeo chanya na mavuno anapata zaidi ya 100%. Kwa hiyo niko hapa tu naendelea kufanya hii biashara, naendelea kuwashirikisha watu fursa. Kwa kweli ambao hawajaingia na wenyewe waingie waweze kuona matokeo na matunda ya hizi bidhaa za NEOLIFE. Sasa nilivyopata fursa ya kwenda Dubai, nilifika Dubai, lakini safari yangu ilivyoanzia hapa Dar es Salaam, yaani tu siku hiyo ninasema ninasafiri ninaenda airport. Sikuwa naamini amini moyoni kwamba ninaenda airport. Nikafika Dar es Salaam pale Terminal 3. Nasema kweli mimi mtoto wa Mtanzania ambaye nimetoka Handeni, muuguzi, sikuweza kusafiri na kupanda ndege. Hebu nikajionee leo humo ndani ya ndege itakuwaje? Basi tukafika Terminal 3 pale tukakaguliwa. Yani tu yani niko pale iko ni, yani siwezi kuongea, sisemi, yani niko excited, yani sijui niseme ni furaha iliyopitiliza. Nasema I say inawezekana. Tukatoka safari ya Dar es Salaam hapo tukaenda tukakaguliwa hapo, tuko airport, naitwa pale zile tiketi pale nimepewa, nasema Mungu wangu, sasa huko ndani ya ndege itakuwaje? Naitwa pale, haya wewe unaweza kukaa sijui 32E. Nasema kumbe kuna zile nani kama za kwenye mabasi zile namba. Haya, tumefika humo ndani. Nikamwambia wale wahudumu, haya mimi namba yangu hii hapa. Nikamwambia unakaa hapa. Jamani, yani nimekaa hapo tu ninafurahi, yani ninafurahi, ninasema hebu ngoja niione hiyo ndege inapaa inakuwaje. Niko very excited hapa. Basi tukapanda kwenye hiyo ndege, yani ninasema kwa kweli mimi nimeweza. Kumbe kila mmoja naye ataweza. Tukafika Dubai, airport ya Dubai, jamani ni pakubwa, ni pazuri. Tuko hapo tumeshuka. Sasa nasema huku ndo tunaendea wapi? Hebu ngoja nione viongozi wangu tu wanavyotupeleka. Tumezunguka hapo, tumekaguliwa hapo, tumepita. Haya, tunasubiria hapo tuje tufike tuende hotelini. Jamani, hiyo Dubai tumefika hotelini pale, tumeshuka. Tumepewa nafasi sasa hapo, kila mmoja anapewa hadi ya nyumba yake. Sasa room, tunapangwa room hapo, tunaenda kwenye vyumba. Jamani, tukiingia kwenye hivyo vyumba, jamani, ni pazuri, ni pazuri, 5 star hoteli Dubai hiyo ndio lala siku 5. Kafika tukapumzika. Tulipopumzika siku inayofuata sasa ndo tukaanza activity za kule ambazo tulikuwa ndo tumeendea. Tukaenda Jangwani. Jamani tu hizo gari kwanza zinazotupeleka Jangwani nilishangaa, nikamwambia upline. Yani VX ambayo inayompakiza yani waziri, inayompakiza mkuu wa wilaya, ndio hii inayotubebea sisi inatupeleka huko Jangwani. Jamani, kwa kweli wenzetu wameendelea na ni matajiri. Basi tukafika Jangwani, tumefika Jangwani kule kuna kupanda ngamia, kuna kupanda farasi, kuna kuendesha yale mapikipiki. Yani tu pale nikaelekeza, maana sikuwahi kupanda tena ile pikipiki. Nikamwambia, hey, yule anayetuongoza sasa, hebu njoo nielekeze hapa, nataka sasa nifanyeje na mimi niliendeshe humu. Nifanye ile activity. Akaja akanielekeza. Mara kwanza nikawa naogopa ogopa, lakini mwisho wa siku kanielekeza, nikaweza. Nikaa na mimi naliendesha ile pikipiki mle, nikazunguka nikazunguka, nikasema huku alikokuja Aziz Ki na Hamisa Mobetto na mimi leo hii nipo kwa kupitia NEOLIFE umenileta huku. Jamani. Nikamaliza hapo nikaenda nikapanda yule punda. Alo, kwa kweli kila mmoja pambania hizi incentive. Incentive zinakuza biashara. Na incentive yani mimi ninafurahi, yani nafurahi, nafurahi, yani siwezi hata kuelezea. Kapanda pale, mwisho wa siku tukaja tukala dina. Dina ilikuwa nzuri, tukaenjoy pale, tukaona show za wale wanaofanya mle, yani tukafurahi pale. Mwisho wa siku tukarudi hotelini.
Siku ya pili tena tukaenda kwenye activity nyingine, ilikuwa ni city tour. Tukazunguka ndani ya ule mji wa Dubai. Yaani tu jamani, Dubai ni kuzuri, sijui nisemeje, lakini kama ingetokea tena incentive nyingine ya Dubai, aise nitapambana nifike tena, maana sijatosheka na sikumaliza ule mji. Yaani kila mahali ni pasafi, yaani usafi naishi wanapiga deki mpaka kwenye lami, yaani kila mahali ni pasafi, hakuna uchafu. Tukapanda vitreni vile, tukazungushwa huo mji huo, tukaona magorofa ni mazuri, ni marefu, yani ameenda juu tu mpaka nikasema sasa hizi arrangement ya huu mti ya huu mji ndo ni kwamba kuna yani ndo utaratibu, yani ibidi niulize ndo utaratibu wa huku Dubai, afu huku Dubai kuna watu maskini au wote ni matajiri? Ndio mimi kuna mmoja nijibu akaniambia wapo, lakini sasa nikamwambia mbona nyumba kama za kule kwetu Tanzania huku hazipo? Nikasema kwanza watu wanaishi wapi? Au magorofa ni ofisi au ni nini? Nikaambiwa wanaishi watu. Nikasema kwa kweli wanafurahi. Dubai ni kuzuri sana, watu wana enjoy. Basi nikaa niko hapo tunajionea tu hapo, tunaangalia, mwisho wa siku nasema sasa kwa kweli Tanzania bado hatujaendelea. Barabara za juu za chini, hakuna foleni, magari ni mazuri, yani hakuna gari kama hizi za kwetu huku Tanzania. Yani na kule magari yao nilichokiobserve hayapigi kelele, zile bodaboda au zile pikipiki ambazo zinazopigaga kelele huku Tanzania, kule hakuna, mji umetulia na kwa watu kule wanaenda na muda. Yani hapo na hapo ni GPS inasoma tayari, unapewa distance, unapewa na bili yako. I say nilienjoy kabisa. Siku ya tatu tukaja tukaenda hiyo Wings of Mexico pale sasa ndo nami niliona nikasema, he, I say ni mahali pazuri. Tunakaa hapo tu tuko tayari hapo kwa ajili ya kupiga picha, magauni yetu marefu yaliyo yenye mkia huku nyuma, yale magauni unapanda pale unapigwa picha yako. Na tulikutana na watu wengi wa kule wanatoka sehemu mbalimbali na wamekuja kupiga picha. Mimi nilijua labda sisi tu wa Tanzania ndio hatujawahi kwenda au kufika sehemu hilo, tutakuwa labda ndo tunaenda kwa mara ya kwanza, labda pengine hatutakutana na watu wengine, lakini tulikutana na watu wengi wengi wengi, yani tunafanya kuunga foleni hapo kupiga hizo picha. Hapo nako kuna ligorofa lirefu, yani kushinda yote Dubai. Nikaona hapo, ninajionea tu hapo, nasema Mungu wangu, kwa kweli with NEOLIFE I say ni kutembea. Ukitembea unajifunza mengi na unaona mengi. Siku ya nne tukaja tukaenda kwenye hiyo dina ambayo ilikuwa ni cruise, dina kwenye cruise ambayo inafanyikia ndani ya bahari, lakini bahari yenyewe ni artificial. Huku Tanzania sisi kuna bahari ambayo ni natural, lakini kule ni bahari artificial walizozitengeneza. Jamani, mle kuna vibe, watu tumekula, watu tumecheza mziki, miziki ya Kihindi Hindi, miziki ya kule, miziki ya Tanzania, kibongo, watu tukaenjoy, tukala chakula kizuri, tukanywa, yani vibe ilikuwa ni ya kutosha. Tukatembezwa kwenye hiyo bahari hapo, yani mimi tu nikasema kumbe hii dina ya kwenye cruise ndo iko namna hii. Yani ni kama liboti fulani hivi likubwa limepambwa umo ndani, yani kuna mengine pambo kama vile yani ukumbini kabisa, ni ukumbi ndani ya cruise. Jamani, nilienjoy nikasema kumbe wanaposema cruise, dina kwenye cruise ndo iko hivi. Sikuwahi kuiona, sikuwahi kuiona hata kwenye TV, nimeenda kuiona kwa macho Dubai. With NEOLIFE imenipeleka Dubai, nimeenda kuona hivyo vitu, ni maajabu. Yani mimi tu nimerudi huku ninasimulia download naambia tu, yani mengine siwezi kuyasema tu, tufanye hii kazi, tupambanie incentive, tutajua mengi, tutakuwa safiri wa dunia. Yani download ananiambia jamani, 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 next time na sisi tutajitahidi tuwepo. Naambia tupambanie hizi incentive. Kwa kweli mi siwezi kuongea mengi kwa sababu Nikaambia yani mimi nilikuwa Mtanzania kama nyinyi humu, na mimi nilikuwa sijawahi kufika, lakini tungekuwa wote tungefurahi wote, tungeenjoy. Maana hata mimi mwenyewe vingine nimeenda kujionea huko huko, nilikuwa sivijui, nilikuwa nasikia tu viongozi wanasema, unaona huko kwenye magrupu, safari ya Cape Town, safari ya South Africa, safari ya Dubai, wakirudi huku nchini wanavyotolea historia, nasema na mimi jamani, natamani, natamani. Basi na mimi nimekuwa miongoni mwao. Nashukuru sana viongozi, na mimi nitaendelea kupambana na kung'ang'ana na NEOLIFE, sintoiacha kabisa. Hata ni changamoto zipo, lakini bado nitaendelea kupambana kuwa ndani ya NEOLIFE. Yaani nasema vingine vitafanyika na vitatokea, lakini hata nipitie magumu kiasi gani, NEOLIFE sitoiacha. Basi siku tumejiandaa tena kurudi kwetu nchini Tanzania, tukachukuliwa tena pale, tukaenda airport, tukafanya booking, tukarudi Tanzania. Jamani, yani tu kitendo cha kupanda na ile ndege kurudi Tanzania, nasema yani I wish hata ingeongezeka hata wiki nyingine nikaa ndani ya Dubai, pengine ningeendelea kujifunza mengi mazuri, kwa sababu kuna sehemu.